Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata atafuatana na Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupatia nafasi hii na mimi kutoa mchango wangu juu ya hotuba hii ya bajeti ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha jioni ya leo kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wakulima wa jimbo langu la Nanyumbu. Natambua changamoto kubwa ambazo wanakumbana nazo katika kuhakikisha kwamba kilimo, hasa kilimo cha korosho, kinakwenda mbele. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumjulisha Mheshimiwa Waziri changamoto ambazo wakulima wangu wa jimbo la Nanyumbu wanakumbana nalo katika kuhakikisha kwamba kilimo chetu cha korosho kinakwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu uliopisha kilimo cha korosho ndani ya taifa letu kimeshuka sana kutoka tani 240,000 hadi tani 182,000. Hii yote kulingana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba imesababishwa na hali ya hewa. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuijulisha bunge lako tukufu, pamoja na kwamba kilimo cha korosho kimeshuka, lakini ndani ya wilaya yangu ya Nanyumbu kilimo cha korosho kimepanda katika uzalishaji wake. Kwa hiyo basi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza wananchi wangu. Lakini wananchi wangu wanazo changamoto zifuatazo. Moja, bei isiyoeleweka ya korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni changamoto kubwa sana kwa wakulima wetu. Na nimewahi kushauri ndani ya bunge lako kwamba kwa nini serikali yetu, kwa nini wizara isitoe bei elekezi ya zao la korosho ili mkulima akajipanga na akajua kwamba gharama zangu za uendeshaji ni shilingi ngapi na nitapata faida kiasi gani. Kwa hiyo wakulima wetu wanakwenda kama maisha kubahatisha, hawajui mwaka huu bei ya korosho itakuwa kiasi gani, na hii inazorotesha uzalishaji wa bei ya korosho. Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Bashe ajaribu kuliangalia jambo hili, atoe bei dira, bei ambayo itawawezesha hata wanunuzi wanaokuja kuanzia katika eneo lile, ambapo akiwa na bei dira wale wanunuzi uchwala, wanunuzi wadogo wadogo hawatakuja katika mnada, wataacha wanunuzi ambao wako serious na kuhakikisha kwamba bei ya mkulima inakuwa nzuri. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wetu hasa wa korosho wana changamoto na mikopo. Benki zetu haziwasaidii wakulima wetu. Jambo hili nimezungumza sana na Mheshimiwa Bashe analifahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wasiojua korosho, korosho sio pembejeo tu. Naishukuru sana serikali imetoa pembejeo kwa wakulima. Jambo hili mimi nalipongeza sana. Lakini kumpa tu pembejeo hakusaidii. Korosho unahitaji kupalilia, mwenyekiti. Mtu mwenye ekari 10 ana mikorosho 240. Huwezi ukapalilia wewe na mkeo. Lazima utahitaji vibarua. Na ndio maana tunakwenda kwenye taasisi za benki kuomba mkopo ili fedha zile tutumie kwenye kupalilia mikorosho. Tunahitaji mikopo ili kuweza kununua mafuta na kuweza kupulizia mikorosho. Na mikorosho huwezi ukapulizia peke yako hekari 10, mwenyekiti. Unahitaji kuwa na watu wa kuwakodisha ili wakusaidia kupulizia. Unahitaji vibarua wa kuokota korosho. Ndoo moja, mwenyekiti, tunaokota kwa shilingi 2000. Una mikorosho 2400. Huwezi kuokota wewe na mkeo, inahitaji vibarua. Na ndio maana tunaomba taasisi za benki ziwakopeshe hao wananchi ili waweze kutumia mikopo hiyo katika uzalishaji na kuinua pato la taifa. Sasa ndugu yangu Bashe, waziri msikivu, jambo hili la mikopo benki zetu wanashindwa vipi kuwapatia wakulima wetu? Leo ni mwezi wa 5, mwenyekiti. Mwezi wa 6 maandalizi ya zao la korosho linaanza. Benki bado hawatoi mikopo kwa wananchi. Wananchi wanahangaika kule. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Bashe ili jambo aliangalie sana katika mustakabali mzima kuinua zao letu la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, kwenye bajeti yake Mheshimiwa Bashe amezungumza swala zima la umwagiliaji. Mimi nampongeza sana, lakini na masikitiko makubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi tumepitiwa na mto Ruvuma.
Mto Ruvuma ukianzia Mtwara vijijini kwa Bwana Chikota kule hadi jimboni kwangu mpaka Tunduru, mimi ndani ya jimbo langu nimepata mradi mmoja tu wa kuchimba bwawa katika mto Ruvuma. Hili jambo linasikitisha sana mwenyekiti. Tuna maeneo makubwa ya umwagiliaji. Kuna watu wamezungumza hapa, anaishukuru serikali kwa kupata miradi ya skimu ya umwagiliaji, miradi 11, miradi 15. Mimi mradi mmoja na sijui kama utafanikiwa. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Bashe next time awe mwangalifu na miradi ya namna hii. Haiwezekani sehemu moja inapata mradi mmoja, wengine wanapata miradi 10, 15. Hii jambo si sawa. Na wote tunatambua mabadiliko ya hali ya hewa. Jambo hili linaathiri nchi nzima, na usuluhisho wa mabadiliko ya hali ya hewa ni kuenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Sasa inakuwaje leo katika eneo kama lile ambao ndio wazalishaji wakubwa unatoa mradi mmoja wa bwawa? Hili jambo si sahihi. Kwa hiyo mimi namuomba sana Mheshimiwa Bashe hili jambo aliangalie, ili tutakapokuja mwakani tuhakikishe miradi hii ya umwagiliaji inakwenda sambamba nchi nzima. Lakini hata hivyo naishukuru sana serikali, huu mradi mmoja wa uchimbaji bwawa ukachimbwe bwawa. Tutatarajia mwakani tuje hapa tujue lile bwawa ambalo linaenda kuchimbwa katika kata ya Masuguru likachimbwe ili lisaidie shughuli za umwagiliaji kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine naomba kuchangia kuhusu swala zima la bei ya pembejeo mbolea. Ndani ya wilaya yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, pembejeo hasa mbolea katika mwaka huu haikuwepo. Muuzaji wa pembejeo alikuwa anapatikana kilomita 54 kutoka wilayani. Jambo hili kwa kweli lilinihuzunisha sana, na niliwasiliana na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri akaahidi kwamba atafanya mabadiliko. Namshukuru, lakini naomba, kwa nini tusiwatumie vyama vyetu vya msingi kuwa mawakala wa kuuza pembejeo hizi? Kwa sababu vyama vyetu vya msingi kule kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako karibu kila kata. Kwa hiyo mbolea hii itakuwa rahisi kuigawa na kuisimamia marejesho yake kama itahitajika kurejeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza hivi kwa sababu wakulima haiwezekani akasafiri kilomita 54 kwenda kuifuata mifuko miwili kule alafu akarudi kilomita 54. Ni mbali sana. Kwa hiyo kama mbolea inakuwa ni shilingi 70,000, haitakuwa tena 70,000, itafika 90,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo utakuwa haujamsaidia mkulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali kwa ila pembejeo nalo litilie mkazo. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia kuzungumza masuala mezima ya ujenzi wa mabwawa. Nimezungumza kwamba tumepangiwa bwawa moja pale Masuguru. Lakini sisi katika wilaya yetu tunayo mabwawa ambayo sasa hivi endapo yangeendelezwa yale yaliyopo yangesaidia sana kutatua kero hii. Mfano na Ngomba mimi ninalo bwawa, pale Chipuputa kwenye kijiji cha Masogo ninalo bwawa, na sehemu nyingine kuna mabwawa. Yale mabwawa nilitegemea sasa yangekuja kuboreshwa ili yaweze kuinua swala zima la umwagiliaji. Lakini la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kuongeza thamani mazao yetu. Natambua wizara ina mkakati mkubwa wa kujenga kiwanda kikubwa katika mkoa wa Mtwara. Naomba niishauri, tunayo majengo katika mkoa mzima Mtwara. Tunayo majengo Newala, tunayo majengo Mtwara mjini, tunayo majengo Masasi. Kwa nini tusitumie majengo yale kuongeza, kuweka mashine ili kuweza kubangua korosho zetu badala ya kutumia nguvu nyingi kwenda kupeleka mjini?
Asante sana Mheshimiwa Mhata, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo machache, naunga mkono hoja hii. Nashukuru sana wizara na natambua kwamba mwakani wizara itafanya mambo makubwa sana katika wilaya yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mpakate.